Wakapate kusikia neno lako. Bwana Mungu wa majeshi, ukanitumie kuwa chombo chako takatifu. Nisiseme ya kwangu, bali ya kwako yakainuke, ya kwako yakasimame, ya kwako yakaseme. Mungu ukaongea na watoto wako. Manda raboshanda rakasiko raboshanda rabasi, ukashuke mahali hapa na nguvu zako, uwepo wako ukatande mahali hapa. Sema na watoto wako asubuhi ya leo, wakapate kula na kunywa chakula chako. Mungu wa majeshi, tazama ninarudisha utukufu na sifa zote ni za kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Hello. Natumaini wote ni wazima kabisa. Somo letu la leo linasema sadaka ya agano. Sadaka ya agano. Sadaka ya agano ni ipi? Sadaka ni ya agano, ni ya makubaliano katika watu wawili, Mungu na mwanadamu. Sadaka ya agano ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Au unaweza ukasema sadaka ni sadaka kwa ajili ya kumkumbusha Mungu au kumwambia Mungu unamwamini. Unapoachilia sadaka ni kumwambia Mungu unamwamini anaweza kufanya jambo fulani. Ile sadaka umetoa kwa ajili gani? Ni uaminifu mbele za Mungu, ni utii mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wakiambiwa kwenye kutoa sadaka, mioyo yao imekunja. Mioyo yao imekunja. Mtu anapoambiwa sadaka. Sadaka, Mungu hataki pesa yako. Mungu anaangalia kwanza moyo, kwa maana pesa anazo za kutosha. Akitaka kitu chake kitimie, kinatimia. Hello? Mungu anaangalia kwanza moyo ndani yako ukoje. Ni kitu gani ulichokibeba ndani ya moyo wako kabla hajachukua ile sadaka. Aona unatoa kwa ajili ya kujionesha, unatoa kwa ajili ya mkumbo, unatoa tu kwa sababu umeambiwa utoe, au ndani ya moyo wako unatoa kwa imani, unatoa kwa furaha. Unapopanda mbegu katika mmea, ukapanda mbegu mbovu, unategemea itazaa matunda. Unapopanda ile mbegu mbovu, ndipo baraka zako umepanda baraka ambazo sio baraka. Unapopanda kitu cha furaha, unapopanda kitu ambacho unachokiona hiki ni kitu na kitoa kwa moyo wangu wote, ndipo baraka za Mungu zinaposhuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda ile mbegu, ina maana mbegu yako lazima imee katika udongo uliokuwa mzuri. Haiwezi ikamea katika udongo ambao uliokuwa mbaya. Kama hujatoa vizuri, lazima itamea vibaya. Lakini kama umetoa kwa moyo wako wote, lazima imee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa haangaliagi kiasi unachotoa. Angekuwa anaangalia kiasi, naona matajiri wale ndio wangeingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia moyo kwanza, kama nilivyosema. Hata kama ulikuwa na 1000 ukaitoa, ule moyo wako, ile sadaka ulioisogeza mbele za Mungu umeitoaje? Sadaka ina faida na hasara. Sijui kama umejua kama faida ina hasara. Sadaka ina hasara pia. Hello? Sijui kama mnajua pia sadaka inaweza ikakufanya upate hasara ukiitoa vibaya. Mungu anataka ukiachilia sadaka, uachilie sadaka yenye moyo safi, sadaka inayotoka ndani ya moyo wako kwanza. Anaangalia kilicho ndani, ndipo utoe sasa kile kilikuwa cha nje. Hana shida na pesa yako, hana shida na mali zako. Anataka akuangalie, je, wewe nikikupa kidogo nikakujaribu, utanirudishia? Utanipa mimi? Utakuwa mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona agano, maagano yako mengi. Kuna agano shetani na Mungu, shetani na mwanadamu, mwanadamu na Mungu, Mungu na mwanadamu. Kuna utofauti kati ya Mungu na mwanadamu na mwanadamu na Mungu. Hello? Kuna agano, maagano ni yako mengi, hilo ni somo lingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome. Tunaona Abraham alikuwa na agano aliweka na Mungu. Ni agano gani Abraham aliweka na Mungu? Yamkini naongea na watu asubuhi ya leo, kuna watu wana agano. Inawezekana ni mama yako, inawezekana ni baba yako, inawezekana ni ndugu yako. Alilia sana kwa ajili wewe uokoke. Alilia sana kwa ajili wewe umjue Mungu. Alilia sana, alitaka ufanye kazi ya Mungu. Kuna wengine wamekufa tayari, wako makaburini, lakini walitoa ile sadaka ya agano. Ile sadaka bado inapiga kelele mbele za Mungu. Ile sadaka bado inalia mbele za Mungu. Ile sadaka inasema ili agano lazima litimie. Ni watumishi wangapi wanataka kutoka kwenye utumishi? Ni watu wangapi wanataka kutoka katika kazi ya Mungu? Mungu amekupa kazi fulani, wewe unataka kutoka. Lile agano lake lazima litimie, kwa maana uko kwenye agano. Lile agano ambalo Mungu ameliweka, kama kuna mtu amesimama kwa ajili yako, lile agano lazima litimie. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ambayo ilikuwa imeachiliwa, sadaka ambayo ilikuwa imewekwa makubaliano katika ya huyo mtu na Mungu, lazima ipige kelele. Kuna watu wanatoa sadaka kila wakati. Kuna watu wanampa Mungu sadaka mpaka wanasema jamani, mi Mungu anisikii, mi Mungu anioni, kwa nini natoa sadaka sana lakini sifanikiwi? Ninakwambia lipo tumaini leo. Mungu anaenda kuachilia ile sadaka yako. Haijalishi ni wakati gani, haijalishi ni muda gani ambao Mungu analikumbuka lile agano lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Kornelio. Kornelio alikuwa anapenda kutoa sadaka kwa yatima, alitoa sadaka kwa watu wengi. Kuna sadaka ambazo unatoa mpaka Mungu zinakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Mhubiri anakwambia toa sadaka asubuhi, toa sadaka jioni. Kwa nini anakwambia toa sadaka asubuhi, toa sadaka jioni? Kwa sababu asubuhi ndiyo lango, jioni ndiyo lango. Hujui ni sadaka gani ambayo itamgusa Mungu. Hujui ni wakati gani ambao Mungu anaenda kufungua lile agano lako wewe na yeye. Hujui ni wakati gani baraka zako zinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatoa sadaka usiangalie nimetoa kwa wingi, nimetoa sana. Unatoa kwa malalamiko. Sadaka zina hasara. Sadaka ukitoa sio sahihi zina hasara, zinaweza zikakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Toa kwa uaminifu kama Kornelio alitoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Abraham aliweka agano na Mungu kwa ajili ya uzao wake. Twende tukasome kitabu cha Mwanzo kuanzia mstari sura ya 15. Sura ya 15 Mwanzo kuanzia mstari wa 8 mpaka 21. Twende taratibu tu tuweze kuelewana.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari wa 8. Akasema, Ee Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Subiri hapo hapo. Huyu Abrahamu anamuuliza Mungu, nitapataje kujua kama nitairithi hiyo nchi? Ina maana Abrahamu hapa anaonekana ana shida mbili. Ana shida ya kwanza ni ya uzao, ambayo tayari Mungu ameshamjibu. Ukisoma katika hiyo hiyo 15 huko unaona Mungu alishamjibu kuhusu uzao. Lakini hapa anauliza kuhusu nchi, anauliza kuhusu ardhi. Tunaambiwa ardhi ndiyo kila kitu. Ardhi yako ikiwa na baraka ndiyo mafanikio yako yapo. Ardhi yako ikiwa haijabarikiwa, ina maana hapo hakuna kitu. Utahangaika sana, kazi, ndoa, sijui nini, vitu tofauti tofauti. Ardhi ndio imebeba kila kitu. Usipoikomboa ardhi, usipoiombea ardhi, ina maana hapo unaumia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni somo lingine. Tuendelee mtumishi.
Mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Hapo hapo. Mungu akamwambia unipatie, ni command. Mungu saa nyingine anapoachilia sadaka, anapotaka utoe sadaka, kuna Kuna sadaka ambayo Mungu anataka wewe uitoe kwa lazima. Hapa tunaona Mungu alikuwa amemwambia atoe sadaka namba moja. Namba mbili, amemchagulia ni aina gani ya sadaka itoe. Hello? Kuna watu hapa mkiambiwa aina ya sadaka mtoe, mnaanza kusema oh mtumishi, oh sijui nini. Kuna sadaka zile ambazo Mungu akisema toa thousand, ni toa thousand. Tena leta thousand aina fulani, ni thousand aina fulani. Kuna sadaka ambazo Mungu anakupa maelekezo. Anataka sadaka aina gani, sio kila sadaka ya kuipeleka. Kuna sadaka ambayo akikwambia uiachilie, anataka maelekezo na anakwambia ni aina gani ya ile sadaka, ni kitu gani ambacho anakitaka katika ile sadaka. Kama hapa tunavyoona anavyosema, alivyomwambia Abrahamu alete mwanambuzi wa aina gani. Tuendelee zenu
Mstari wa 10, kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
hapo hapo. Hata tai alipotua juu ya mizoga, ni wangapi tai wanakunyemelea uwafukuzi? Kwa wale wasionielewa, hello. Tai ni adui ambayo wewe unakuwa umeandaa sadaka, alafu ile sadaka ambayo umeiandaa unataka uipeleke madhabahuni, inakuja matatizo, mara gari bovu, mara mama anaumwa, magonjwa, matatizo. Ni wangapi wanakuwa na ile sadaka wameiachilia, wamepewa, alafu hawezi kutoa, wanamruhusu yule tai aende kula ile mizoga. Tunaona Abrahamu kwanza alikuwa na utii, namba moja. Mungu alimchagulia sadaka anayoitaka yeye, hadi aina ya sadaka, na bado tunaona Abrahamu alitii. Kwanza kwenye sadaka lazima uwe na utii, lazima uwe na utii. Unapokuwa na utii ndipo utapofanikiwa kwanza. Pili, tunaona aliweza kumfukuza yule tai, aliweza kumfukuza yule adui. Ni wangapi wanapata mishahara? Ni wangapi wanapata pesa leo hii? Lakini kutoa sadaka ni mioyo migumu. Mtu anataka atoe sadaka akishapata tatizo ndo atoe sadaka. Mtu anataka atoe lile hela ambayo ameiweka kwa ajili ya Mungu ndo aje itoe sadaka. Ni tai wangapi umeshawafukuza mpaka saa hizi? Au wewe ndo unawabebelea, unaambia ingieni, karibu karibu. Lakini tunaona Abrahamu aliweza kuwafukuza wale tai. Alijua yamkini yule tai alijua ni kitu gani kinachotokea huko mbele. Kuna sadaka ambazo ukiziachilia kuna baraka kubwa zinaenda kufanikiwa. Ndio maana mhubiri amekwambia toa sadaka asubuhi, toa jioni, hujui ni mbegu gani ambayo itaomea. Bwana Yesu asifiwe. Hujui ni ipi. Hello? Tuendelee zenu.
Mstari wa 12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Hapo hapo. Bwana akamwambia Abrahamu. Ina maana Bwana anaanza kusema naye sasa. Baada ya Abrahamu kutoa ile sadaka, baada ya Abrahamu kuwa mtii, baada ya Abrahamu kufuata vile Mungu anavyotaka afanye, sasa anampa maelekezo. Sasa anamwambia katika ile sadaka ni kuna kitu gani ambacho Mungu anaenda kukifanya. Kuna kitu gani ambacho Mungu anakifanya kwa kutumia ile sadaka. Tuendelee.
Watatumikia watatu. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Mungu anajua. Anajua, anaweza akakuonesha ya mbele zaidi ya katikati asikuoneshe. Ina maana hapa alikuwa anamwambia kuna miaka 400 ya mbele inaokuja. Hao unaona wazao wako hawatakaa katika nchi ya utumwa. Watatoka katika hii nchi ya utumwa kwa sababu bado agano lake yeye na wanadamu.
Lipo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa, likawa giza. Tazama, tanuru ya moshi na mwenge uliowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai. Mstari wa 21, na Mwamori na Mkaanani na Mgirigashi na Myebusi.
Tunaona Bwana anafanya agano na Adamu baada ile sadaka kuiachilia, baada ile sadaka kuitoa. Tunaona sasa Bwana ameipokea ile sadaka. Ukisoma katika huu mstari, kama mlikuwa mnasikiza vizuri, ikawa jua lilipokucha likawa giza, tazama tanuru la moshi na mwenge umewaka, ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Ina maana Mungu ndo alishuka kuchukua zile sadaka.
Amen.
Hello?
Amen.
Agano tunaona sasa la kati ya Abraham na Mungu ndiyo limetimia sasa. Mungu ameipokea ile sadaka, anaweka agano lake na mtoto wake. Anamwambia umenitolea hii sadaka, nami sitakusahau, nami uzao wako hautakusahau. Tunaona Mungu alitafuta mtu mwingine mwenye agano ambao ni Musa. Mungu alimtafuta Musa kwa ajili ya kuwatoa Wanaisraeli kutoka katika ile nchi kuwapeleka Kanaani. Je, isingekuwa Abrahamu kufukuza ile tai ingekuwaje? Ushai kujiuliza hilo swali? Je, Abrahamu asingetoa ile sadaka ya agano ambayo Mungu ameachilia zile baraka katika uzao wake? Yamkini wewe umetoa sadaka leo, unaona kwamba nimetoa sadaka sana, mbona sifanikiwi? Inaweza hiyo sadaka ikalia mbele za Mungu, watoto wako ndio wakaja kufanikiwa.
Amen.
Unapanda mbegu ambayo kila mtu atakuja kushangaa baadaye.
Amen.
Hiyo ni mbegu ambayo unaupanda. Tunaona Abrahamu, Musa alivyoteuliwa kwenda kuwakomboa Wanaisraeli, na Musa alienda akakomboa Wanaisraeli, wakatoka katika ile nchi ambayo ilikuwa ya ahadi, wakaenda kwenye nchi ya ahadi. Lakini hapa tunaona Abraham alishakuwa ameshafariki. Abraham hakuwepo tena duniani. Ninakwambia asubuhi ya leo, kuna watu walitoa sadaka kwa ajili yako hata waliokuwa wamekufa. Ile sadaka inapiga kelele mbele za Mungu.
Amen.
Lile agano bado Mungu analikumbuka.
Amina.
Zile sadaka bado zinalia mbele za Mungu.
Amen.
Bado wewe ni mtumishi wa Mungu, bado wewe una kazi na Mungu, atakupata tu kwa njia yoyote.
Amen.
Mungu akakuletea asubuhi ya leo mtu akukuvusha, akakupeleke pale unapotakiwa kuwepo.
Amen.
Na achilie hiyo neema ya Mungu kama Mungu alivyomtoa Musa kwenda kuwavusha Wanaisraeli, na Mungu akakuvusha na wewe.
Amen.
Usilie. Kuna watu wamelia sana, wanaona Mungu hajawasikia. Kuna watu wametoa sadaka sana, wanasema Mungu simuoni, mbona mimi natoa sadaka sana, mbona simsikii huyu Mungu? Lakini ninakwambia asubuhi ya leo, lile agano ambalo umeliachilia, sijui ni sadaka ya kitu gani. Kama ni sadaka ya ndoa, lazima ifanye kazi.
Amen.
Kama ni sadaka ya kazi, lazima ifanye kazi.
Amen.
Kama ni sadaka ya mafanikio, kama ni sadaka ya kumtoa mtu aliyokuwa katika mambo ya kidunia na kumweka katika Mungu, lazima agano lake litatimia.
Amen.
Lazima ile sadaka itapiga makelele. Wanakwambia usicheze na mtu mwenye agano. Usicheze na mtu ambaye ana agano na Mungu. Cheza na watu wengine wote. Mungu yuko tayari kuua. Mungu yuko tayari kuua, kufyeka. Ukicheza vibaya na mtu mwenye agano na Mungu, Mungu hata kuangalia wewe ni nani, anafyeka, anaua. Tunaona Wanaisraeli wale wengine waliuliwa upande wa Farao. Wanakwambia wekeza kwa mtu ambaye ana agano na Mungu, kampuni yako itafanikiwa, biashara yako itakuwa, ukiwekeza kwa mtu mwenye agano na Mungu. Lakini usipotembea na mtu mwenye agano na Mungu, lazima uangamie.
Amen.
Tunaona Wanaisraeli waliangamia.
Tunaona Wanaisraeli waliangamizwa. Usicheze na mtu mwenye agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona unapotoa sadaka kwa moyo wako wote, ndipo Mungu anaachilia zile baraka. Watu wanasema tunachelewa, tunacheleweshwa. Yamkini utoaji wako hauko sahihi. Yamkini unapomtolea Mungu haipaswi unapomtolea vile. Umeshakaa ukajiuliza sadaka unazotoa ni za aina gani? Sadaka unaotoa imemgusa Mungu? Kornelio anaambiwa sadaka imekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Ni nani ameshaitoa sadaka ikawa ukumbusho mbele za Mungu? Hello?
Amen.
Watu tunapenda kulalamika. Malalamiko ni mengi. Malalamiko ni mengi sana. Mungu kafanya hivi, hapa nimetoa hivi, hapa iliko hivi. Hiyo sadaka itapokelewaje mbele za Mungu? Sadaka ni moyo kwanza. Moyo wako unapokuwa vizuri na Mungu ndipo ile sadaka inapokelewa. Ndio maana kuna wakati unapoachilia kuna sadaka ambazo zinajibiwa hapo hapo na kuna zile sadaka Mungu ananyamaza. Mjai kusikia? Kuna sadaka ambayo Mungu anakujibu na kuna nyingine ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe makini. Tuwe makini kwenye utoaji, especially kwa wakati huu ambao tunajenga kanisa. Usiangalie umetoa kiwango gani. Usiangalie tu mimi tu mimi tu mimi tu. Kila mtu ana agano na Mungu. Kila mtu ana agano lake. Wewe unapoachilia lile ni kwa ajili ya uzao wako. Hata kama mtu ameshindikanika. Jana alikuja rafiki yangu mmoja, nikafurahi sana. Akaniambia mama yangu ameokoka. Nikamwambia na alikuwa ni mlevi wa kutupa. Anasema nilikuwa nalia kila siku, namwambia tu Mungu, ninaomba uokovu kwa ajili ya mama yangu. Yeye sasa hizi karudi nyuma, mama yake kaokoka. Sio jambo la kucheka, lakini sadaka zinanena. Sadaka za agano zinafanya kazi. Unapotoa sadaka usione tu umekuja kufanya fashion show tu hapa mbele. Usione tu umekuja kuweka kwenye kapo. Leo nataka watu watoe sadaka ya agano. Iwe sadaka ya ndoa, iwe sadaka ya kazi, iwe sadaka ya mafanikio, iwe sadaka ya utumishi. Mungu lazima lile agano lake litimie. Lazima afanye makubaliano na wewe. Hata leo ukiondoka duniani bado ile kelele italia. Tunamwona Nuhu. Nuhu alifanya sadaka na Mungu baada ya kutoka kwenye safina. Mungu akasema sitaangamiza tena nchi. Sasa leo tumepewa neema. Mungu sasa hivi akiwa na hasira aangamize. Bwana Yesu amekuja kwa ajili ya msamaha. Kungekuwa hamna msamaha, sijui tungefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nielezee faida za kutoa matoleo kwa Mungu yaliyo sahihi. Kuna faida gani ya kutoa matoleo kwa Mungu yaliyo sahihi? Ya kwanza, ukitoa sadaka utakuwa unaweka hazina mbinguni, hakuna atakayeiondoa. Hakuna atakayeiondoa hiyo hazina ambayo umeweka mbinguni. Ukisoma kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19 mpaka 21, hiyo ni kwa wakati wenu. Mathayo mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Namba 2, kitendo cha wewe kutoa unajaribu Mungu ili akukuze zaidi. Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Kitendo cha wewe kutoa unamjaribu Mungu ili akukuze zaidi.
Namba 3, utoaji wako utakuwa sababisho la wewe kupata kitu fulani kutoka kwa Mungu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 16 mpaka 22. Utoaji wako utakuwa sababisho la wewe kupata kitu fulani kutoka kwa Mungu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 16 mpaka wa 22. Ya 4, sadaka yako itakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Matendo 10 sura ya 10 kuanzia kwanza mpaka 8. Kornelio. Hii sadaka naweza nikaielezea hii ambayo sadaka itakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Unapoachilia, kuna sadaka zile Mungu anakumbuka, mtoto wangu alifanya hiki kitu. Yaani kina bado kinalia tu, kinalia kile kitu ambacho umekifanya. Ni ukumbusho upi ambao ukitoa hiyo sadaka inaonekanika mbele za Mungu? Ni ukumbusho upi ambao ukitoa hiyo sadaka inaonekanika mbele za Mungu? Moja, umtumie malaika. Mungu huwa anatumia malaika pale sadaka yake ambayo ikimgusa anashusha malaika kwa ajili ya kukusaidia. Mungu huwa anashusha malaika. Tunaona jamani, Kornelio pia alishushiwa malaika, anabaki anauliza, anashangaa alipoona mafunuo. Tuwe tunatoa kwa moyo. Mungu anaangalia kwanza moyo, ndiyo aangalie pesa yako. Hana haja na pesa yako, ana haja na moyo wako, kwa maana Mungu anavyo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, malaika wa Mungu akitumwa kwako ni kwa kusudi la Mungu. Hawezi akashushwa tu shushwa. Lazima kuna kusudi la Mungu ndani yake. Ndio maana ameshusha kwa ajili ya kukusaidia. Ya tatu, sadaka kuwa na ukumbusho kwa Mungu ni jambo la muhimu sana sana. Ile sadaka inapokuwa na ukumbusho mbele za Mungu, yamkini leo uko mzima, unaweza ukaondoka duniani, Mungu akasema mtoto wangu huyu alikuwa anatoa sadaka sana. Kuna watu anakuambia, mtu anakuwa ameshika ile sadaka hii inaenda kumtolea Mungu, ili ni fungu la Mungu naenda kumtolea, lakini adui akimkamata, unakuta mtu anakuja kanisani asubuhi, anaendesha gari likaharibika njiani, alikuwa na ile sadaka, anachukua ile sadaka, anasema nikatengeneze gari. Mungu si ameona tu, mbona nitengeneze gari ili niende kanisani? Nikienda kanisani pale ndio Mungu kaniona. Yaani anampangia Mungu kazi. Kukuona kwako wewe Mungu haijalishi, Mungu anaangalia wewe kile kilichokuwa ndani ya moyo wako, utoaji wako ukoje? Je, adui akikutikisa, huyu tai akikutikisa, utaweza? Hello? Tai akikutikisa utaweza? Na hilo ndo tatizo kubwa la watu wengi. Ndo hilo tatizo kubwa la watu wengi. Tunaangalia shida kwanza mbele, alafu ile sadaka ndo tuitoe baadaye. Nilishai kufundisha fungu la 10 lina riba, lina 5% ambao unaodaiwa. Usipotoa mwezi huu, ina maana mwezi unaokuja unatoa mwezi wa nyuma, unatoa mwezi ule na unatoa 5%. Kama ni wasomaji vizuri wa Biblia, kasomeni au kaangalieni somo lilofundisha fungu la 10 miaka huko, nadhani mwaka jana sijui, litakwambia hadi mstari upo. Unapokaa na ile sadaka unategemea Mungu ashuki kutoka mbinguni akwambie nipe hii hapa, mimi hapa. Watu wengi wanaona sadaka ni mtumishi anazitaka, nimempa sana mtumishi, amepewa sana, sasa hizi bwana mimi napumzika. Kama yeye amemteua kwamba yeye ni boss, unafanya kazi ofisini, una boss na wewe ni mfanyakazi.
Sasa sisi ni wafanyakazi, wafanyakazi wa Mungu. Sisi ni wafanyakazi wa Mungu, yeye ndo boss. Anahitaji atulipe mishahara. Ile mishahara ambayo anaotulipa tunaipeleka wapi? Ile mishahara ambayo tunalipwa tunaipeleka wapi? Hello? Hello? Mishahara ambayo tunalipwa na bosi. Kuna mtu mmoja alikuwa anapenda kumwitaga Mungu CEO. CEO wangu. Mishahara ambayo tunaolipwa sisi, biashara ambazo tunazofanya sisi, unapeleka wapi ile pesa? Saa nyingine tamaa inaingia ndani yako ili ufanye vitu vyako kwanza, ndipo mkumbuke Mungu. Kumbe tunajichelewesha wenyewe. Unasema mimi mbona baraka zangu hazishuki? Unasema mbona mimi sifanikiwi? Kuna sadaka nyingine umetoa za hasara. Kuna mbegu nyingine umepanda mbovu. Haukuonesha utii. Mungu amekupa maelekezo, utaki, unasema haiwezekaniki. Yamkini saa nyingine amekusemesha mwenyewe, hajamsemesha mtumishi. Bado unapinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo tumefika mwisho. Mungu akawaguse. Akawaguse na alete mtu akuweza kuwavusha, lakini agano lake lazima litimie. Agano lake lazima lisimame. Hata kama unataka kutoka kwenye utumishi, hata kama unataka kukimbia kanisani, hata kama unataka kufanya vitu vya kwako, bado lile agano linapiga kelele mbele za Mungu. Bado linalia lile agano. Lile agano linalia. Usiangalie, watu wengi wanapenda kupokea. Watu wengi wanapenda kupokea, lakini kutoa mikono mikunjufu. Kuna pigo linakuja usipokuwa mwangalifu. Kuna pigo linakuja. Kila mtu ana agano lake na Mungu. Yamkini wewe unatakiwa uvuka kwa kutumia sadaka. Kuna wengine wanavuka kwa kutumia sadaka. Mimi nimeshaona watu, nishaombea watu. Kuna mwingine hajui hata kuomba, lakini sadaka zake ndio zinazombeba. Anapata baraka, mafanikio makubwa kila wakati. Hajui kuomba, hajui chochote kuhusu yeye, anajua tu namwamini Mungu, Mungu, pastor utaniombea, utaniombea. Sadaka zake ndizo zinazomlinda, zinazofanya kazi. Kila mtu na agano lake mbele za Mungu, usiige. Mbarikiwe.